Wale majamaa wa mafuta wale wamekupa mafuta, umekunywa mpaka umeenda na kule, tumbo limechafuka, lakini hakuna matokeo.
Eh.
Amen, amen.
Amen.
Wamekufanyia maombi, wamekubandika mikono mpaka unakaribia kupata kipara, hakuna chochote.
Amen.
Imefika wakati umekata tamaa kwamba sasa mimi basi bora tu ibaki hivi hivi.
Hey. Eh.
Wamekuja wale wa sadaka ya kujimaliza, ukajimaliza mpaka kimbuzi chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wananitazama vizuri.
Amen.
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 Inaonekana hapa eh? Au nishuke hapa? Hapa naonekana, sio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Majina yangu ni Mchungaji Daniel Fortino Mwajombe wa Shine Light Church kule Kibena. Amen.
Amen.
Shemasi wa kanisa Katoliki wa daraja. Amen.
Amen.
Amen. Lakini niliyestaafu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo letu leo linaitwa tupa kitambulisho chako chini.
Amen.
Tupa kitambulisho chako chini.
Kitambulisho chako chini.
Amen.
Amen.
Naamini wengi tunavifahamu vitambulisho, sio?
Ndio.
Kitambulisho ni kitu chenye ambacho kinaelezea sifa za yule mtu, sio?
Ndio.
Elimu yake, ni wa nchi gani, ana umri gani, si ndio?
Ndio.
Kwa kile kitambulisho kimebeba au kinamtambulisha yule mtu ni nani. Kama mimi nina kitambulisho cha ushemasi, sio? Kwamba nikienda eneo lolote sina haja ya kujieleza sana, nikionesha wanajua huyu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho mimi nazungumzia leo, kitambulisho, muonekano wako, vile jamii imezoea kukuona, vile watu walivyokuzoea. Na wakati mwingine kuna watu wengine majina yao hayatambuliki, lakini kuna utambulisho fulani ambao kwao ndio unawatambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengine utambulisho wao ni magonjwa.
Amen.
Yaani ukitaka kujua kwamba nani anaumwa shuleni ni mwanafunzi fulani. Kwa hiyo mwalimu akijua nani ameanguka, kwa vyovyote anajua ni fulani. Katika kijiji wanafahamu ni nani cha pombe sana kuliko wote.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tukilala usiku akianza kupita, tutajua ni yeye anapita, kwa sababu tayari tumemfahamu, majina yake tunayafahamu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hatuna ajabu juu ya yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na watu wengine majina yao ni kuto kuzaa pengine.
Amen.
Kwa yule mama tasa, sio, ambaye hazaagi.
Ndio.
Na watu wengine wamelibeba hilo ndani ya mioyo yao kwamba kitambulisho changu vile mimi ambavyo natambulishwa katika jamii kwamba mimi nisiye zaa.
Sawa.
Wengine umasikini uliokithiri katika maisha yao. Ukitaka kibarua nenda kwa mama fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka watu wakwenda kukusaidia kuvuna ambao wao hawalimaji, nenda kwa mama fulani, pale lazima utapata watu wa vibarua.
Fulani.
Bwana Yesu asifiwe. Na tutatembea katika neno la Mungu Marko 10:46 hadi 52.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakutana hapo na habari fulani, mtu ambaye alipewa kitambulisho katika jamii yake na jamii ilimtambua zaidi kwa sababu ya kile kitambulisho. Twende pole pole.
Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 46.
Ndio. Ndio.
Wakafika Yeriko.
Wakafika Yeriko. Yesu yupo safarini katika utume wake, amezunguka huku na huko. Imefika wakati Yesu amefika Yeriko. Kwa hiyo katika safari, pengine katika maisha leo Yesu amezunguka kule, wamepeleka mikutano ya injili kule na kule, lakini nafika wakati Yesu leo amefika wapi? Mateteleka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Twende chap chap, msomaji.
Amen. Hata alipokuwa akishika njia
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko, Yesu sasa ameshafika Yeriko.
kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake.
Baada ya kufika Yeriko, amefanya kile ambacho kimempeleka Yeriko. Baada ya kufanya kile ambacho kimempeleka Yeriko, Yesu anashika njia kuanza kutoka Yeriko, yaani anaondoka kwenye mji wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Na mkutano mkubwa,
Na mkutano mkubwa, yaani watu wengi wanamfuata, kwamba kama ameshahubiri tayari, kama ameshaponya tayari, sasa Yesu anaondoka.
mwana Mwana wa Timayo,
Mwana wa Timayo, Bartimayo.
Bartimayo, yule mwombaji kipofu.
Hapo kwanza, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatambulishwa mwana wa Timayo, Bartimayo, lakini utambulisho ule haujatulia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili aeleweke vizuri, wanasema yule muombaji kipofu.
Kipofu.
Ili watu wakuelewe vizuri, wanaweza wakakuelezea juu ya tabia yako kwa mtu fulani, ile familia uifahamu yenye shida hii zaidi. Aha, kumbe ni wale. Kwa hiyo Bartimayo atambuliki kama Bartimayo, lakini anatambulika kama yule muombaji kipofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yamkini hata wewe kuna jambo fulani ambalo linakutambulisha kwenye maisha yako. Ukifikiria juu ya hilo jambo ambalo linakutambulisha kwenye maisha yako, ukiambiwa habari za kumpokea Yesu, unaona kama ni ajabu hivi. Nitaendaje kumpokea Yesu? Watu watanionaje? Watu watasema mimi juu yangu. Amen.
Amen.
Mimi wakati nampokea Yesu, maswali kama hayo yalikuwepo. Watu watanionaje? Haleluya.
Amen.
Watu watafanya nini?
Watanionaje?
Watanionaje? Mimi mtu mwenye heshima zangu, nikivaa kanzu inakaa vizuri, nikifunga mkanda unakaa vizuri. Amen. Na mimi ni mtaalamu wa mziki.
Amen.
Kama kuna Wakatoliki hapo wanajua katika nyimbo ngumu ni Haleluya Kuu, lakini mimi huwa nafundisha Haleluya Kuu. Amen.
Amen.
Sasa inafika wakati unajiuliza, itakuwaje? Nitaonekanaje kwa jamii? Nitaonekanaje kwa watu? Kwa sababu ya kitambulisho kile ambacho niko nacho. Amina.
Amen.
Nimezoea kula mezani saa 2 cha chai naenda na kunywa, utazunguka, ikifika saa 7 unaenda unakula. Sasa inafika wakati maisha yanabadilika, kwamba nampokea Yesu, na kwenda kumpokea Yesu hakuna mezani. Bwana asifiwe. Hakuna mezani.
Eh.
Nikitaka kutumia gari muda wowote na saa yoyote natumia, kwa sababu zipo. Ila sasa huku nakutana na mtiti wa bodaboda.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba nikihitaji kwenda mahali nipande bodaboda, nipigwe na vumbi, alafu ndio nifike nakoenda.
Eh. Ndo kuzuri.
Sasa unapompokea Yesu kuna mambo yanabadilika. Ule utambulisho lazima ukubali kuuvua, kwa sababu ni mazoea yaliyo ndani yako.
Eh. Ndio. Eh.
Unapompokea Yesu lazima ukubali ile identify yako iliyokuwa ndani yako uivue.
Nivue.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kubali ile heshima ipotee. Kubali vile watu walivyokuzoea. Basi sasa, binti, umezoea kila mshono wa nguo wewe ushone, ujilembelembe sana, upake ma makeup, upake sijui madudu.
Eh, Baba kazia.
Ukija kwa Yesu hakuna atakwambia acha, utanolewa mwenyewe.
Mwenyewe.
Bwana Yesu
Yeah.
suruali kamekubana sana.
Eh.
Sasa naenda kwa Yesu, wanavaga manguo makubwa, itakuwaje? Hakuna atakaye kuambia acha.
Eh.
Amen. Yesu akikaa ndani yako mambo yanabadilika, utambulisho unabadilika, yanakuwa mapya.
Amen. Eh. Yanabadilika. Eh. Ndio. Amen.
Endelea mtumishi.
Alikuwa ameketi kando ya njia
Bartimayo amekaa njiani miaka yote, anasikia ya kwamba yuko Yesu mwanaume ambaye anafufuaga waliokufa, ambaye anaponya. Yeye akabaki njiani akisubiri. Maandiko yanasema Yesu ni njia, ukweli na uzima.
zima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bartimayo amekaa njiani akingoja. Yamkini katika maisha yako hali uliyokuwa nayo umekaa ukingoja miaka mingi,
Mingi.
kwamba wako wale majamaa wa mafuta wale wamekupa mafuta, umekunywa mpaka umeenda na kule, tumbo limechafuka, lakini hakuna matokeo.
Eh.
Amen, amen.
Amen.
Wamekufanyia maombi, wamekubandika mikono mpaka unakaribia kupata kipara, hakuna chochote.
Amen.
Imefika wakati umekata tamaa kwamba sasa mimi basi bora tu ibaki hivi hivi.
Eh. Eh.
Wamekuja wale wa sadaka ya kujimaliza, ukajimaliza mpaka kimbuzi chako, hakuna kilichobaki,
Amna.
lakini shida lako liko pale.
Pale pale.
Na tena wanakuimbia na nyimbo nzuri, nipo katikati ya mbingu na ardhi, hakuna mwelekeo, yani unawayawaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bartimayo akakaa njiani akingoja, akasema sitaondoka kwa sababu Yesu ni njia, kweli na uzima.
Hey. Ndio. Zima.
Kama Yesu ni njia, kweli na uzima, nitabaki hapa kungoja.
Hey. Nitabaki.
Alipigwa na jua jamaa yule, mvua ikamnyeshea, akabaki akisubiri.
Hey. Hey.
Amen.
Amen.
Ndio msemaji wangu.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti.
Bartimayo anasikia sasa, baada ya kusubiri kwa muda mrefu, baada ya kungoja kwa muda mrefu, Bartimayo anasikia pale alipokaa ya kwamba Yesu Mnazareti anakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikutangazie leo, mtu wa matetereka, ya kwamba Yesu wa Nazareti yuko hapa, ya kwamba Yesu wa Nazareti yuko hapa.
Ndio. Hey. Amen.
Imefika zamu yako leo kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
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 Amen. Nataka niwaambie watu wa Mungu, katika maisha yangu yote niliyoishi nimeishi kanisani. Amina, eh?
Amen.
Nimeishi wapi?
Kanisani.
Kanisani. Mimi nilikuwa nasali, sijui kuna Wakatoliki hapa? Bwana asifiwe. Au waliokuwa Wakatoliki? Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nasali mimi Vesperi, Laude, hakuna nachoacha. Zote nasali. Nimekuja mpaka wapi hapa kwa mabrother kuja kuongoza mafungo hapa. Kuna monasteri ya mabrother sehemu fulani hapa Madaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naongoza mimi. Lakini mnaongoza, unaenda mezani unakutana na mambo fulani pale. Amen.
Amen.
Unapiga unarudi kuendelea na mafungo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapofika wakati Yesu anafika ndani yako, anakutengeneza.
Ndio. Anakutengeneza.
Haondoi heshima yako, haondoi umaarufu wako, ila atauzidisha na unakuwa katika hali ya utukufu.
Hey. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni binti, unaona kwamba nijipodoe, sijui nifanye nini ndio nionekane mzuri, ukija kwa Yesu, Yesu anakutengeneza uonekane mzuri zaidi.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimempokea Yesu, sio? Nimepungua?
Hapana.
Sina heshima? Sina heshimika? Kuna mtu ananidharau? Bwana Yesu asifiwe sana. Bartimayo akasubiri pale. Kikatokea nini, mtu wa Mungu?
Alianza kupaza sauti yake
Bartimayo baada ya kusikia Yesu anapita mahali pale hakukaa kimya, akaanza kuita, anapaza sauti yake, anatamani Yesu amsikie akimuita.
na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Bartimayo anamuita Yesu kwa sababu ameona maisha yake bila Yesu si kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imefika wakati ameona mwana wa Daudi unirehemu. Watu wanampa vitu, watu wanampa chochote, lakini hawampi kuona.
Hey.
Yeye anataka kuona hitaji gani kwenye maisha yako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unahitaji gani? Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Tumebaki kanisani siku zote kama mapambo. Omba tunaomba, omba tunaomba, lakini sasa imefika wakati yani kuna watenda dhambi wastaarabu, sijui niseme. Bwana asifiwe. Wanakuwa ya haleluya.
Amen.
Walokole haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tuna watenda dhambi kanisani wastaarabu.
Hey.
Sasa yani unalikuta hili jamaa lipo kanisani lizinzi lizuri. Linywa yani huku tuliokoka hatunywi pombe. Ila masengenyo yapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila wanafanya kwa ustaarabu fulani, isije nikaonekana na watu.
Hey. Hey.
Sasa inapofika wakati hata wewe uliookoka kwamba natamani kuanza safari mpya na Yesu, kama natamani kuanza safari mpya na Yesu, lazima niseme kama Bartimayo kipofu, mwana wa Daudi, Yesu nirehemu.
Hey.
Amen.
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 Natamani nianze safari mpya na Yesu. Bartimayo anamuita Yesu kwamba naomba unirehemu. Mimi nilikuwa nasali kama ninyi, na nilisali zaidi ya kusali ya ninyi. Mzaburi anasema ninaamka mara 7 kuomba, na sisi tunasali mara 7. Tuna masifu ya asubuhi, tuna masifu yani kuna tunaita sala kabla ya adhuhuri saa 3 pale tunasali, alafu tuna adhuhuri saa 6, tuna baada ya adhuhuri saa 9, tuna vesperi saa 12, alafu tuna vipindi vya sala, tuna kompleto saa 3 kabla tujaenda kulala, tunaamka usiku tena saa 7 kuabudu Ekaristi. Nilikuwa nasali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bartimayo inafika wakati anamuita Yesu kwamba mwana wa Daudi unirehemu. Yamkini maisha yako kuna mtu fulani umetegemea kumuita. Nikiwa na shida namtegemea fulani, yeye ndo ana majibu ya maisha yangu. Nikiwa na changamoto nitakimbia kwa fulani. Wakati mwingine mchungaji ndio atakayeniombea. Nina shida mbio kwa mchungaji. Kwa Yesu hakuna kuombea mtu, kwa Yesu omba mwenyewe, kama Bartimayo alivyosema.
Mwenyewe. Hey. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ifike wakati nenda kwa miguu yako.
Yako.
Hatulei watu sisi kama ni, yani kila kitu kwa mchungaji nikaombe, mchungaji niombe, mchungaji ni na mimi natakiwa niombe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Nyakati zile kwa Bartimayo palikuwa pana makuhani, lakini ilifika wakati akasema mwenyewe, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, juu ya maisha yangu nirehemu, juu ya kijiji hiki nirehemu, juu ya mapito yangu nirehemu, juu ya ujana wangu nirehemu, juu ya kanisa lako nirehemu, kwa sababu hakuna majibu sehemu zaidi ya kwa Yesu.
Ndio. Unirehemu. Unirehemu. Hey. Ndio. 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 Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Changamoto za ndoa sasa hivi zimekuwa ni kubwa.
Kubwa.
Mitandaoni humo mtu anasema bora kuwa singomaza. Vijana wa kiume mpo? Vijana wa kiume, Bwana asifiwe.
Wapo. Wapo.
Tuna wanaume vijana wa kiume wako, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mna nanilia za kujaribu za kuwapatia watu wawe masingomaza? Zipo? Amen. Amen.
Amen.
Tumeelewana?
Amen.
Ama nawasalimia namna hii. Bora kuwa singomaza tu. Mtu amekata tamaa, ameumizwa, haoni majibu, haoni wa kumuelezea lile tatizo lake, akampa faraja, hayupo. Bartimayo wakamwambia yule mwombaji kipofu, alijua jibu langu ni kwa Yesu, alijua mahangaiko yangu ni kwa Yesu, alijua mateso yangu ni kwa Yesu.
Kwa Yesu. Kwa Yesu. Kwa Yesu.
Hata jamii ikinikataa, wakiona mimi sifai, wakiona napiga kelele, lakini majibu yangu kwa Yesu.
Hey. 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 Kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majibu yangu kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu ndo ana majibu yako, sio mtu mwingine.
Hey.
Unaimba kwaya miaka na miaka, lakini uko pale pale kiroho hukui. Ukiwa na shida kwa mchungaji. Mimi niliwaambia watu fulani nitakaa na fimbo ofisini. Ukija uliookoka miaka mingi ni fimbo. Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lazima ifike utamani kumuita Yesu mwenyewe kwamba mwana wa Daudi Yesu unirehemu, kwa sababu yeye ndiyo mwenye majibu yako, sio mtu mwingine.
Ndio. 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 Amen.
Endelea msomaji wangu.
Na wengi wakamkemea.
Bartimayo wanamkemea, we jamaa tulia, wanaiona shida yake wanamkemea. Amen.
Amen.
Wanamkemea. Nimetoa hela, nimenunua mafuta, nimenunua sijui viambatanishi vya nini, nimenunua sijui vitu gani. Sasa ndio makemeo yenyewe hayo unayopewa. Inafika wakati unakata tamaa, bora nibaki nyumbani. Habari za kumpokea Yesu hakuna, bora nibaki tu. Amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Bartimayo wanajua ni kipofu, wanaona ana shida, anahitaji kupokea uzima, lakini wanamwambia tulia, acha kelele. Katika mafundisho ya huko kuna hatua moja inaitwa usiku wa hisi. Usiku wa hisi, usiku ambao mtu unajiona uko peke yako katika shida unayopitia, unajiona uko peke yako.
Wahisi. Peke yako.
Jamaa lilikufuata likakwambia nakupenda wewe mzuri, nilipokuona moyo ukaanza kuruka kichulachula, macho yakapiga push up, sielewi. Kashafanya yake, umeshiba bila utaratibu, hayupo, unabaki unalia peke yako,
Peke yako.
hauoni tena faraja ya mtu yoyote. Lakini nataka nikwambie faraja yako kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Endelea msomaji wangu.
Ili anyamaze.
Ili anyamaze.
Lakini
Wako watu wengi leo wanakunyamazisha kwenye maisha. Wengine muonekano wako unasababisha unyamazishwe, haupewi kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Wanakunyamazisha kwa sababu hujasoma, unanyamazishwa. Kwa sababu huna fedha kwenye familia, unanyamazishwa. Umezalaulika, hauna maana, lakini yuko Yesu anayekuheshimu.
Yesu.
Ukisoma kwenye Isaya 43 anasema anakupenda, anasema anakuheshimu, atatoa watu kwa ajili ya maisha yako.
Hey. Hey. Ndio. Amen.
Wako watu wametoka Dar es Salaam, wameacha familia zao, wameacha vitanda vyao vya 6 kwa 6, wameacha kazi zao, wako hapa kwa ajili ya kukuhubiria wewe habari njema.
Ndio. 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 Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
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 Wanamnyamazisha Bartimayo, tulia, tulia, acha kelele. Na wakati mwingine utanyamazishwa hata kama una shida, utanyamazishwa, tulia. Inafika wakati unalia peke yako, unabaki kulilia kwenye nyimbo, sio? Walionizalisha wamenikimbia, Baba nipe uvumilivu. Unabaki unalia tu, hakuna majibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa furaha nataka nikwambie ya kwamba kwa Yesu, hata kama wakikunyamazisha, Yesu atakusikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha msingi usifanye nini? Endelea hapo.
Lakini alizidi kupaza sauti.
Bartimayo hakunyamaza, licha ya kuwa amemwambia nyamaza, lakini yeye alijua kile anachokitaka, akaendelea kuita, mwana wa Daudi Yesu ni rehemu. Ndivyo unavyotakiwa na wewe leo, kwamba nimekuwa mtu wa kawaida sana katika haya maisha, yamkini ninaomba sipati majibu, wanasemaga tu walokole wameokoka. Nataka leo na mimi napomuita Yesu anisikie.
Hey. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Mwana wa Daudi unirehemu.
Mwana wa Daudi unirehemu. Amen.
Amen.
Mwana wa Daudi ufanye nini?
Unirehemu.
Unirehemu. Ndio.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Yesu akasimama akasema, muiteni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kelele za Bartimayo zikafika kwenye masikio ya Yesu.
Hey.
Yesu anasimamisha yote, anasema anasimama, anasema muiteni. Yesu anatamani akuhudumie.
Ndio.
Yesu anatamani upige kelele, uombe bila kukoma,
Ndio. Eh.
ili akusikie. Juu ya hiyo changamoto unayopitia, omba ili akusikie. Watu wengine tuliaminishwa juu ya kuomba juu ya mambo fulani, tukafanya novena, sio? Unajua maana ya novena? Tulifanya novena, tukasali siku 9 hakuna majibu, tukasali siku 7 hakuna majibu, tukaenda kuiji Fatima kwa Mama Maria hakuna majibu, tukaenda wapi hakuna majibu. Lakini Yesu, Bartimayo kama alivyoita akasema, mwana wa Daudi Yesu, mwana wa Daudi Yesu, mwana wa Daudi Yesu, mwana wa Daudi Yesu.
Yeah. Hey! Hey!
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima ifike wakati uite Yesu, ache kudanganywa. Amen.
Amen.
Niliandika mimi kitabu chenye karatasi kama 200 na ngapi hivi kuhusiana na mambo ya toharani. Amen.
Amen.
Mambo ya nini? Ya toharani, kwamba ukifa kuna sehemu fulani unaenda. Sasa nieleza na amina.
Amen.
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 Maandiko yananiambia baada ya kufa ni nini? Hukumu.
Hukumu.
Hakuna sehemu utakayosubiria.
Hey!
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna sehemu utakayosubiriwa. Sijui kuna mtu atakuombea kule, hakuna.
Hayupo.
Kwenye maandiko hakuna. Amina.
Amen.
Hakuna. Baada ya kifo ni Kama mtenda dhambi kwenye ziwa, kama mtakatifu wapi?
Hukumu la moto, uzima wa milele.
Biashara imeisha. Amina.
Amen.
Hata ukizikwa na papa aje akuzike kama mtenda dhambi motoni tu.
Jehanamu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Endelea pamalizia.
Wakamuita yule kipofu.
Wanamuita wale waliokuwa wanamkatisha tamaa, wale waliomwambia kwamba tulia, wanamuita baadaye. Hata hawa wabaya wako nakuambia leo, kuna wakati itafika watakuita. Hawa wabaya wako nakuambia leo, kuna wakati watakuona ni wa maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili mradi tu usiache kuita.
Ndio.
Kanuni, usiache kuita kwamba mwana wa Daudi Yesu unirehemu.
Nirehemu.
Waliosema hautaolewa wataona ukifunga ndoa.
Yeah. Amen.
Waliosema ni maskini wataona ukiwakopesha.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanuni ni mwite Yesu akusaidie. Hakuna mtakatifu aliyekufa akawa mtakatifu. Amen.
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 Ishi maisha ya kitakatifu. Tuanze kukushuhudia utakatifu wako hapa duniani.
Ndio.
Tusisubiri umekufa, tuanze kufanyaje, tutangaze mtakatifu. Tunakutangaza mtakatifu, wewe unaungulia kule kwenye ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunabaki na matatizo tu, tunabaki na shida tu hapa.
Shida.
Amen.
Amen.
Endelea mtu wa Mungu.
Wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Wakamwambia nini? Jipe moyo, inuka, anakuita. Itafika wakati watakwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Yesu ni mwenye huruma, neema imefunuliwa matetereka.
Amen.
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 Mambo yanaenda kubadilika, mambo yanaenda kubadilishwa.
Ndio.
Wokovu wako wa kawaida unakwenda kubadilika, unakuwa mtu mwingine, unakuwa wa viwango vya juu, ili mradi tu mwite Yesu.
Vingine.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Malizia.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yesu akamjibu, akamwambia, wataka nikufanyie nini? Amen.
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 Akatupa vazi lake. Wazee, nilitupa mavazi yangu, nikaacha na Roman Kora, nikaacha. Nilikuwa napiga vizuri sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikivaa na suti chomekea, piga na ile kola, nikikaa kwenye Land Cruiser naonekana. Amen.
Amen.
Nikafanya nini? Nikatupa, nikaacha. Sijapendeza?
Umependeza.
Sijapendeza? Amen.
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 Yamkini hata wewe unawaza kuna vitu fulani nitaviachaje.
Hey. Hey.
Bartimayo alisubiri Yesu akafika, akamuita Yesu, alimkatisha tamaa, wala hakuelewa, akatupa vazi lake, anaenda kwa Yesu.
Ndio. Ndio. Hey. Ndio. Kwa Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akatupa yote, akaacha yote, akamwendea Yesu. Unajua vita ya mimi haikuwa ya mchezo. Juu ya kuokoka haikuwa ya mchezo. Mimi nimelelewa na kanisa Katoliki toka nikiwa na siku moja. Mama yangu aliponizaa alifariki. Kwa hiyo baada ya kufariki wakanichukua masista kituo cha yatima Tosamaganga Iringa, wakanilea toka nikiwa mdogo. Naijua Salamu Maria. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Napowaambia naondoka, maana yake nadharau na walio nilea, lakini yuko Yesu, baba wa yatima.
Yes. Hey. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bartimayo akatupa yote, akatupa ule muonekano wake kwamba watu watanionaje, watu watasema na mimi naokoka.
Akatupa.
Ukijiangalia brother man mzuri, ukivaa t-shirt na jinsi ukichomekea huko vizuri, watanionaje? Watanionaje? Ule muonekano wangu watanionaje? Babu mzaa baba yangu mimi wa kijiji cha Makoga, Njombe, alikuwa mganga mpaka wamempa barabara jina lake. Barabara moja imeipa jina lake, anayefahamika vizuri.
Siku nimefunga nadhiri za daima kule Kenya, nikarudi kufanyiwa sherehe nyumbani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yule mzee akanikalisha kwenye kiti fulani. Tupo kanisani, tumefanya misa ya shukrani, nina kanzu nzuri nyeupe, nimepiga mkanda safi na nina kola hapa iko vizuri sana.
Umetulia.
Mzee akasema, mwanangu, lazima ukae kwenye kiti hapa. Nikakaa kwenye kile kiti. Bwana asifiwe sana. Akasema ya kusema, na maaskofu wako pale, mapadre wako pale, watawa wako pale, wananiangalia.
Umekalishwa kwenye kiti.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zama za uzima.
Akasema aliyoyasema, nikainuka naenda ukumbini kukata keki. Mtumishi wa Mungu mtakatifu. Amen.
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 Mshahara wa dhambi ni mauti.
Ni maombi.
Hakuna kitu kingine. Unatafuta umaarufu katika dunia hii, utatamani watu wakufahamu katika dunia hii, lakini mwisho mwisho wake ni kwenye ziwa liwakalo moto wa kiberiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maliza mtu wa Mungu.
Yule kipofu akamwambia,
Bartimayo sasa anamwambia Yesu, baada ya Yesu kumuuliza Bartimayo, wataka nikufanyie nini? Hebu muangalie jirani yako, angalia jirani yako, alafu muulize hili swali, wataka ni Yesu anakuuliza wataka akufanyie nini?
wataka akufanyie.
Hebu mshike kidogo, labda amesinzia sinzia, tikisa hivi kidogo, tikisa hivi kidogo. Amen, amen.
Amen. Amen.
Amesemaje? Anataka gari. Bartimayo anaulizwa na Yesu, wataka nikufanyie nini?
Nini?
Kama vile neema ilivyofunuliwa mateteleka. Yesu yuko hapa, anahubiriwa toka Jumatatu, unatembelewa kwenye nyumba yako. Yesu anakuuliza wataka akufanyie nini? Kwenye kilio ulicholia kwa miaka mingi, kwenye hiyo changamoto uliyoipitia kwa muda mrefu, wala hakuna majibu. Umekuwa mlokole wa kucheza kwaya, umekuwa mlokole wa kuimba tu, umekuwa msanii wa kuimba, lakini maisha yako pale pale. Wataka akufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo akasema nini?
Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Kuona.
Bartimayo hakwenda na stori kwa Yesu, hakwenda na stori kwamba unajua mwalimu, ulipokuwa nakuita walininyamazisha, unajua mwalimu. Hakwenda na stori. Akamwambia Yesu neno moja tu, mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Nipate kuona.
Basi tunaomba vibaya, ndio maana hatujibiwi. Amen, amen.
Amen. Amen.
Na leo hii nataka nikwambie, tutaingia kwenye maombi hapa, hakuna mtu atakuwekea mikono, utaomba mwenyewe. Bartimayo alisema mwenyewe kwamba Yesu mwana wa Daudi unirehemu, na Yesu akasikia kilio chake. Na baada ya Yesu kusikia kilio chake, anamuuliza wataka nikufanyie nini? Amen.
Amen.
Hakumwambia, yani kanuni ya kumwambia nenda kwa fulani akakuwekea mikono. Alimwambia wataka nikufanyie nini? Akasema nini?
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie leo unapoondoka hapa, enenda zako, imani yako imekuponya.
Imani yako imekuponya.
Jibu la maombi yako limepatikana. Mwisho wa machozi yako ni leo. Enenda zako, imani yako imekuponya. Simama.